Ya sijui kuna shida gani jamani, wana beef na sisi au nini? Mbona kuuana huku? Yaani tunavuka vizuri kwa twanga Mauritania, si kwa twanga si Madagascar. Mashangaa robo finali ile watupangia sisi Waarabu. Kwa nini tupangie Morocco? Wangetupa Kenya au Uganda tukaishi naye vizuri tu.
Ha, mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Mimi kwa tegemea Morocco angemaliza wa kwanza kwenye kundi lake ili sisi tukutane na Kenya, lakini nashangaa tumekutana Mwarabu tena. Ina maana Kenya ametukimbia tena.
Yaani tageti yangu mimi kwa nimpate Mkenya nimshenyete vizuri, lakini naona Mkenya amenikimbia. Kwa hiyo hapa lazima tufanye jambo, hatuwezi kwenda kichwa kichwa. Morocco sio masiara tena kututwanga nyingi za kichwa.
Afu mbaya zaidi nimesikia kwamba yule refari aliyechezesha fainali ya Simba na RS Berkane ama René Sportive de Berkane atarudi tena, ama yule muuaji wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yaani yule refari ndo amempanga kwenye upande wa VAR. Hatuendi kupona jamani. Ah, sio poa yule na maamuzi ya ajabu yule.
Yaani usinikumbushe machungu. Kwanza nikikumbuka Simba yangu sisi tulichinjwa hadharani kabisa na Muhammad Daham. Anarudi tena kwenye VR. Ah jamani, kafu mtuonee huruma jamani sisi. Ah, tuonee huruma bana. Tunataka na sisi tunataka tufike finali bana. Kwanza mimi nilikuwa tamani tupate Mkenya bana. Si kwa nini katukimbia? Hizi ndio sifa za kujifanya kuwa unaongoza kundi hizi. Bora tungemaliza mtu wa pili tu.
Sasa uko na wazo gani mzee wangu? Unaona tukienda kwa yule mganga Tambitambi, huenda anaweza akatusaidia leo tukashinda.
Ah, hem ngoja kwanza. Kumbe leo ni Ijumaa. Mimi sikujua kama leo tuna game ya robo finali na Morocco. Ah, jamani, mpaka nimeshavurugwa hapa. Tambitambi ni muhuni yule. Twende kwa ile jitu mtupole lile ndo jitu la maana lile. Likitabiri mambo yanatokea vile vile.
Subaha khair. Assalamu alaikum ya habib.
Punguzeni sifa basi. Mbona unapenda kutisha nyinyi watu wa Morocco jamani? Wala bua mchongo nyinyi. I'm very fine, thank you. Oh, by the way, sorry, my name is Mustafa Gulham Dalhawi. I was asking for the way to go to Benjamin Mkapa Stadium. Hehe, yani Mwarabu leo ukajichanganya leo. Ngoja nimpoteze nimwelekeze njia ya Kariakoo. Hawezekani wakatufunga uwanjani na huku bado hajatusumbua hawa. Sikia nikuelekeze njia wewe Mwarabu kokoleji popoa usoni. Uangalie uso wako ulivyokaa umejifinyanga kama kuni za mwisho. Yaani nyinyi mmetaka kutufunga uwanjani na huku bado mtusumbue. Sikia, njia ya kuelekea Benjamin Mkapa, panda magari ya kwenda Kariakoo.
Sorry, Azif Lahafam. I don't understand what you're talking about.
Yaani wewe una understand usini understand mimi hainihusu chochote. You'll understand me better better. Nenda huko bwana, mimi kwanza tutakutana uwanjani bwana. I've told you ukitaka kwenda you panda gari ya kuelekea Kariakoo and that is it. Unaelekea Benjamin Mkapa. Shukran lakra. Be your girlfriend. Mimi piga wewe hamsa, piga wewe hamsa nyingi sana. Piga hamsa tano tano. Hebu punguza sifa Mwarabu. Hamna uwezo wa kutupiga sisi chuma tano tano. Mnawezaje kutupiga chuma tano tano kwa kikosi chenu kilivyokuwa kibovu vile? Pale katikati na mtu katili anaitwa Yusuf Kagoma, hamtaweza kupita. Nyuma nina Ibra Baka. Nina Mohamed Hussein Mohamed. Wao wanamuita Zimbwe Junior. Pale mbele nina Bull Striker Clement Mzize. Mnawezaje kutoboa nyinyi? Hamwezi kutoka. Kwa tukutane tu uwanjani leo, mtakubali, mtafungwa hata kwa numba tu. Una uhakika huku ndo sehemu pekee tunaweza kumpata yule mganga? Maana huku ni polini sana huku.
Bila shaka ndo huku, mara mwisho nimekuja huku, yule mganga alikuwa anapatikana huku. Wewe ndo mganga anaweza akatabiri matokeo vizuri.
Hebu kuja kwanza, kuna kitu kina confuse my mind. Wewe kijana ni nani? Maana wewe ufanani na uganga kabisa hata.
Buda, juu mimi si Mtanzania, mie ni Mkenya toka Nairobi. Lakini sio mbaya, ingebamba sana kama tungeenda kuungana wote wa East Africa, tukakwenda kumwangusha huyu Farao wa Morocco. Au wasemaje?
Toka lini wa Kenya mkaungana sisi wa Tanzania? Yaani nyinyi ni wapinzani wetu wakubwa mno. Na mimi nashangaa kwa nini wakutupa nyinyi, wakatupa sisi mafarao wa Morocco. Ah. Yaani nilikuwa natamani sana tupate nyinyi wa Kenya. Kwanza nikuulize swali, umefuata nini huku mapolini Mkenya wewe? Sijui kapotea huku Dar es Salaam.
Juu mimi nimekuja kutafuta mganga huku kanyie, nikaona itakaa poa kama itabamba sana kama tukiweza kuungana wote. Najua si kule kwetu tunaweza kushinda kwa kuwa na unity moja. Kwa mimi nilikuwa naomba Tanzania tungeungana wote Twende tukawakilisha East Africa. Mimi nataka kushangaa sana. Ni toka lini Wakenya wakaungana Tanzania? Kati hawa ni maadui zetu wakubwa kabisa yani. Wao wenyewe wanaomba sisi tufungwe na Mwarabu.
Yaani kwanza mimi nitaanza kulaumu wewe. Kwa nini mimi unipeke kwa waganga ambao wana asili ya Ukenya au ni Wakenya wa Kenya? Na unajua kabisa Wakenya sisi ni mahasimu wetu kwenye mpira. Yaani hapa tukiungana Kenya tu tumeyakanyaga maji. Na tukiungana nyi wa Kenya mtutetea upinzani paka kwenye matambiko. Huko tena kufeli tu. Kwa kama uenda kwa mganga uenda kwa mpango wako, lakini sisi tunaenda njia yetu nyingine. Tunabadilisha njia, tunaelekea Tabata sasa hivi.
Buda, sisi za kumfunga Morocco sisi tunazo. Juu ukitaka kufunga Morocco lazima utumie njia ambazo katumia Ben McCarthy kuweza kuwafunga wa Morocco. Lakini kama utakuwa na kaza kichwa tu, juu mtapotea kabisa. Mimi ngoja niwaache, lakini kuweni makini sana Morocco. Si mkapigwa chuma mbili na kuendelea.
Awe, kwa mganga kunatisha kweli, kunatisha kweli yani. Lakini kwa ajili ya taifa langu ngoja nisimame still. Mimi ndo Mtanzania. Kile kitu wa Taifa Stars nataka tushinde kabisa yani. Kishindo kikubwa kabisa, hata kama ni kuchinja ngamia niko tayari mimi. Siwezi kubali tukafungwa na Morocco. Habari, habari mganga.
Karibu sana kijana. Karibu, umefika kwa mganga Tambitambi. Mimi ndo mganga anayetabiri mambo yaliyopo na yajayo. Kwa hiyo ondoa wasi. Ulikuwa na shida gani kijana wangu?
Mganga samahani, mbona tuko sehemu mbili tofauti? Wewe uko sehemu yenye giza, mimi nipo sehemu yenye ina mwanga mwanga unang'aa. Na haya maboga ambayo yana sura za kuchekesha ni vitu gani hivi vinanitisha kweli?
Swali zuri sana. Bila shaka ondoa wasiwasi. Nimekaa sehemu yenye giza kwa sababu ya mizimu. Hali ya mizimu inafanya hii sehemu pawe giza sana. Bila shaka nadhani nimekuja kwa ajili ya utabiri wa matokeo ya leo usiku kati ya Tanzania na Morocco, si ndio?
Kabisa mganga, yaani umejuaje? Mimi nimekuja kabisa hapo niweze kufahamu matokeo ya timu yangu ya taifa. Mimi ni mkereketo wa Taifa Stars. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kujua matokeo ya leo usiku kati ya Tanzania na Morocco. Je, tutashinda au tutaangukia pua leo?
Bila shaka mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu sana iliyojaa mbinu na vitu mbalimbali. Lakini nilikuwa na swali moja nataka nikuulize. Je, kwenye pitapita zako hapa njiani ulifanikiwa kukutana na Mkenya? Maana huyo ataenda kuharibu kila kitu kwenye dawa yetu.
Mawe, kweli mganga, wakati nakuja Batimbani kutana na Mkenya mmoja porini, tulipotea njia ya kuja huku. Lakini sijui. Samahani mganga, tukujua kama tukikutana na Mkenya atatuharibia. Lakini Wakenya si wenzetu tu wale.
Usije ukasema kama kuna undugu kwenye mpira. Kwenye mpira ni vita, kila mtu anapambania taifa lake. Lakini by the way, kwa sababu ilitokea bila kujua, ngoja nikufanyie utabiri. Mechi ya leo itakuwa ni mechi ambayo imejawa na mbinu na visasi vingi sana. Kwa hiyo inabidi wachezaji wajitume kwa nguvu sana. Lakini mimi mtu poli nitakuwa nyuma ya hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Naamini leo kupitia vitu vyangu nitakavyovifanya tunaweza tukafika mbali zaidi. Lakini kila nikiangalia naona kabisa hii mechi inaweza ikamalizika sare au suluhu ya bila bila au goli moja likapatikana kwa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini ngoja tuangalie, nitaendelea kufanya manyanganyanga yangu kabla ya saa 12 jioni mchezo unapoenda kuanza. Sasa basi, ili kuweza kukamilisha tambiko hili, inabidi uniletee jogoo mweusi aina ya kishingo kabla saa 12 jioni. Ukichelewa utakuwa umeliingiza taifa kwenye msala mwingine. Kwa hiyo inabidi uniletee jogoo mweusi aina ya kishingo kwa ajili ya kufanya kafara. Sawa? Na kila kitu kitaenda sawa. Lakini pia inabidi ukae kwenye goli la kushoto. Wewe kazi yako itakuwa ni kushangilia mwanzo mwisho bila kukaa chini. Naamini matokeo yatakuwa vizuri.
Ili kwa maslahi ya taifa langu, yaani mimi niko tayari, sio kuwa mweusi tu. Mimi hata ngamia naweza nikakuletea mganga kwa ajili tu ya kufanya kafara. Yaani niko tayari, lakini masharti mengine magumu ya kusimama mwanzo mwisho. Kwa hiyo kama leo na beti jamani, leo ni uhakika leo Tanzania kushinda, hatuwezi kufungwa sisi. Tukutane kwa Mkapa.